Sasa hivi ni wakati wa kusikiliza Mwalimu Uthman, Sheikh Uthman Singa. Tafadhali.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi tahammada hamdan kathiran laysa yuhsa adada, kallama Musa wastafa Muhammada wa anzala alqur'ana nuran wa huda, qawlun qadimun la yazalu abada ala qulubil arifina sarmada. Sa'altu rabbi an yuriyani Ahmada fi jannati al-khuldi muqiman abada, la kharijan minha wala muntarida, ma'a an-nabiyyina kadha wash-shuhada. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi az-zakiyat al-mubarakat ala rasulina Muhammad. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bidhiya'ihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun, wa salli alayhi fil awwalin wal akhirin akthara wa azka ma sallaita ala ahadin min khalqik. Uhayyi jam'akum al-karim an salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha, an-ni'am adh-dhahira, neema ambazo kila mmoja wetu anaziona kwa macho yake ya kawaida, wa ni'am al-batina, na neema nyingine ambazo tunazo lakini kwa kuwa uwezo wetu wa kuzielewa ni mdogo, hatufahamu kama tunazo. Waliotangulia salafuna salih, wao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa basira, uwezo wa kuona mbali. Na ndio maana siku moja Abu Tamima, huyu ni tabi'iyun jalil, alipoulizwa kaifa asbahta, umeamkaje? Akasema asbahtu baina ni'matain la adri ayyuhuma afdal, nimeamka na neema mbili, sijui kati ya hizo mbili ipi ni bora zaidi. Ya kwanza akasema dhunubun sataraha Allahu fala yastati'u an yu'ayyirani biha ahadun, ni madhambi ambayo mimi nimeyafanya, lakini kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenistiri, hakuna yoyote kati yenu ambaye anaweza kuninyoshia kidole fulani ana kasoro fulani kasoro fulani. Ahadun, fa'il kaja mwisho eh?
Kaja mwisho. Hiyo neema ya kwanza. Wa mahabbatun, na mapenzi ambayo qadhafaha Allahu fi qulubi ibadi, Mwenyezi Mungu ameyaweka katika mioyo ya waja wake. Walam yablugha amali, lakini nikijitazama daraja ile ya mapenzi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikiitazama na matendo yangu sijafika. Walitambua kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasitiri. Ndio yule mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akishukuru kila siku, alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raihatan. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakujalia madhambi maasiya ninayoyafanya yakawa na harufu. Mtu katoka kudanga, mwenye kudanga ana harufu yake, na aliyechepuka ana harufu. Tungekimbiana na wewe tusingekaa pamoja. Walitambua kwamba satru, kusitiriwa katika yale tunayoyafanya ni katika neema kubwa. Na sarira yetu, illa man rahima rabbuk, Mwenyezi Mungu angeiweka wazi. Simalizi, mtihani mtupu. Lakini kanzu ya 150,000 alhamdulillah, kitoka anapendeza kabisa. Ziwe nyingi hizi, isije ikanitoa katika reli. Sallu ala rasulillah. Kwa hiyo tuna neema nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Kizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala utazimaliza, lakini mwanadamu bwana dhalumun kafar, anapenda kuidhulumu nafsi yake, lakini ni mwingi wa kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wapendwa Waislamu, tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad, na hadhara hii ni katika hadhara tukufu kutokana na utukufu wa yule tuliyemkusanyikia, Mtume Muhammad, ambaye al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anamzungumzia kwa kusema a'ya alwara fahmu ma'nahu falaysa yura lilqurbi walbu'di minhu ghayru munfahimi kashamsi tadhharu lil'aynaini min bu'din saghiratan wa tukillu at-tarafa min amamin. Sallu ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bado hatujamuelewa Mtume Muhammad, bado bado bado. Na ndio maana unamkuta mtu yupo katika hadhara ya Mtume Muhammad, akili yake iko kwenye simba.
Mtu yuko kwenye hadhara ya Mtume Muhammad anasoma ujumbe wa Haji Manara. Yuko kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, hajui yupo kwa nani. Wenzetu walikuwa na nidhamu, walikuwa wakiajali haya, they pay attention. Attention yote ipo katika hadhara ya Mtume. Na Mtume hadhara kama hizi alizisifu sana kwa hadithi aliyopokea Muawiya, na hii nayo vile vile Sheikh Kasim anaambia nisiwe na haraka, zipo nyingi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Muawiya, asante kwa kumtaja Muawiya. Muawiya, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, ameeleza katika riwaya ambayo imepokelewa katika Sunan, katika kitabu cha Al-Imam At-Tirmidhi, Mtume Muhammad siku moja alipita katika sehemu akawakuta masahaba zake, akakuta halaka, akafika mpaka pale akawauliza, ni kitu gani ambacho nyinyi kimewakusanya hapa? Masahaba wakasema, jalasna nad'u Allah, tumekaa hapa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahmaduhu, na tukimshukuru na kumsifia, ala ma hadana lidinina, kwa zawadi aliyotuletea ya dini hii ya Uislamu, wa manna Allahu alaina bik, na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuletea sisi kwa kutuletea wewe Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akawaambia, amma ana lam astahlifkum tuhmatan wa innama atani Jibril wa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika. Mimi sikukutakeni mnithibitishie hicho mnachokifanya without reasonable reason, bila ya kuwa na sababu za msingi. Wa innama atani Jibril, kwa hakika hivi punde Jibril amenijia, wa akhbarani, na amenieleza, bi anna Allaha yubahi bikumul malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri kwa mkusanyiko wenu huu mliokaa kumwomba yeye na kumshukuru kwa dini, na mimi Mtume Muhammad anajifakhiri kwa malaika. Sallu ala rasulillah. Ndio maana mimi nathubutu kusema yale maneno aliyoyasema mshairi akielezea uzuri wa mafuta ya miski na uzuri wa ndege kapungu. Watu wa Bagamoyo wanamfahamu. Kamtibin yatibu wala kamiskin, wa kamtairin yatiru wala kabazi. Kam hii siyo adadia. Kila mtu katika hadhara ya Mtume ana jambo lake. Wengine ukitekenya huyo mzima mzima. Kila mtu ana jambo lake. Kuna mmoja aliyemleta katika hadhara ni Sheikh Mziwanda. Sasa mimi nikienda kwa Sheikh Mziwanda katika hadhara yake na hadhara anazohudhuria, anapogusagusa yale mambo ya balagha, mantiki, yale ndiyo yaliyonipeleka. Kwa kila mtu katika hadhara ana nini? Wengine nai, wengine sika ile, Ile wengine rasdi ile ya kushambulia, ile rasti ya kushambulia ile. Kila mtu ana jambo lake. Wengine baiati, wengine nahwan, kila mtu, wengine dhikri hivyo. Wengine ubwabwa. Kuna shehe mmoja alimkuta akisema katika hadhara, man taraka ruzza fahuwa majnunun, mwenye kuacha mchele ambaye akili yake haipo katika mchele mwenda azimu. Sallu ala rasulillah. Kam sio adadia, sio istifhamia, kam khabaria. Kam nini? Kam tibin yatibu wala kamiskin wa kam tayrin yatiru wala kabazi. Kam khabaria wa idha dakhalat ala aljumali afadat at-takthir. Kwa hiyo ukianza kutafsiri hapa kam tibi ni mafuta mangapi, unaonekana wakuja we mwanafunzi bado. Lakini kam tibin yatibu, kuna mafuta mengi yanayonukia, ndo tafsiri yake, ndo maana khabaria. Wa kam tairin, na ndege wapo wengi, yatiru warukao, wala kabazi, lakini hakuna ndege anaweza kuruka zaidi akamshinda nani? Kapungu. Hivi sasa kuna vikao mbalimbali katika nchi, katika dunia, lakini hakuna kikao kinachozidi thamani ya hadhara ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, Sheikh Yusuf, nafa'ana Allahu bih wa atala Allahu umrah, ameniambia, ameniagiza niwarejeshe watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ningemuelezea sana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa upana wake, tujue thamani yake, lakini nichague baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kuna eneo ambalo limesahaulika sana na ndiyo ilikuwa kazi kubwa ya Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir. Tafsiri iliyozoeleka, na nguo zako zifanye nini? Zitoharishe, zisafishe. Lakini ukimwangalia Antara wakati akielezea maana ya thiyab, Antara ni katika shuara fil asr aljahili. Ukisoma adab lazima uwasome hawa wakina Antara, uwasome wakina Almutanabbi. Hujamsoma Antara, hujamsoma Ka'b ibn Zuhair, hujamsoma Zuhair ibn Abi Sulma, hujamsoma Mutanabbi. We katika adab bado. Katika adab bado. Nimalizie. Bado. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa thiyabaka fatahhir. Antara anasema fashakaktu, wa fi riwaya fashaqaqtu birrumhi al-asammi thiyabahu. Thiyabahu bimaana qalbahu. Kwa thiyab lina maana ya moyo. Wa thiyabaka fatahhir ay wa qalbaka fatahhir, na moyo wako usafishe min al-adrani war-radha'il wash-shawaib, usafishe moyo wako uepukane na maradhi, adwa alqalb, maradhi ya moyo. Na ndiyo lengo la Mtume Muhammad. Umma huu unatakiwa an tahtamma bilbatin kama tahtamu bildhahir, ujikite, uconsolidate their efforts, jitihada zao zielekezwe Ndani kama tunavyoelekeza jitihada zetu nje. Hivi sasa tatizo kubwa, jitihada zipo nje katika kujiremba, kuvaa vizuri ni jambo zuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Na ndio maana siku moja yule mwanamke alipokuwa akilaumu kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akizungumzia katika sura fulani, mambo mazuri, akilaumu akisema khalaqta aljamala lana fitnatan wa qulta lana ya ibadi ittaqun wa rabbi jamilun yuhibbul jamal fakaifa ibaduka la ya'shaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeumba uzuri ni fitna, ukasema waja wangu ogopeni mambo ya fitna. Wa rabbi jamilun yuhibbul jamal fakaifa ibaduka la ya'shaqun, waja wako kwa nini wasipende tu vizuri? Sasa wakati anazungumza maneno, kulikuwa kuna Arabi mmoja anasikia maneno yake, yeye akabadilisha akasema khalaqta aljamala lana rahmatan wa qulta lana ya ibadi ittaqun wa rabbi jamilun yuhibbul jamal jamala tuqa ya jamila aluyun. Kaingiza saundi kabisa. Jamani, tujikite katika batin. Yule Arabi anasema khalaqta aljamala lana rahmatan, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeuumba uzuri kama ni rehma. Wa qulta lana ya ibadi ittaqun, na umesema enyi waja wangu ogopeni, ogopeni kuweni wacha Mungu. Wa rabbi jamilun yuhibbul jamal, na Mwenyezi Mungu ni mzuri anapenda vizuri. Jamala tuqa, uzuri wa ucha Mungu, ya jamila aluyun, ewe mwenye macho mazuri. Yani kamsifu kwa macho mazuri, macho ya goroli yule mwanamama, macho ya goroli Sheikh, hatari tupu. Rabbi jamilun yuhibbu aljamal laysa min alkibri. Kupenda vitu vizuri si katika kibri, ni mambo yetu. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kataja mambo mazuri mazuri tu, baadaye akataja mambo mabaya. Mtume anasema inna minas saada, hakika katika mafanikio mtu apate almar'atu saliha, mwanamke mwema, allati idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtazama moyo wako unajisikia unapita hivi hivi. Wa idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha na kusikiliza, Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika, na unapokwenda mbali, kwa mfano umekuja Wedaru, bahati mbaya uchumi hauruhusu, umemwacha nyumbani, anakuhifadhi katika mali zako na heshima yako. Sio mwanamke ambaye umeoa we mwenyewe una wasiwasi naye, bebi naomba ruhusa niende nyumbani, we mwenyewe una mashaka naye, ukifika mpe mama yako niongee naye. Nini? Nini? Inna mina saada, katika mafanikio mpate almar'atu as-salih. Almar'atu as-salih inakusanya mambo mengi. Ukimpata aliyokusanya salah na jamal, fabiha wa ni'ma, ndo khairati ad-dunya hizo. Rabbana atina fi dunya hasana. Hasana baadhi ya sahaba, maana tukitafsiri sisi mnasema wasomi wakuja wa sasa, ni mwanamke hasana, mwanamke mzuri mwema. Kwa inna mina saada, katika mafanikio mtu apate mke mwema, mke mzuri mwema. Ukimwangalia uanzi kuhangaika hangaika. Ndio mtu katika kuchagua inabidi uwe makini sana, usikurupuke. So unachagua bado macho tena bado yanahangaika, anasindikiza mpaka mtu anakata kona. Mambo gani?
Wengine sasa wanaitumia vibaya hadithi ya Mtume Muhammad ile inayosema an-nadratul ula laka wa thaniya alayka, tazamo la kwanza haki yako, la pili juu yako. Sasa lile la kwanza mtu anaangalia akapui, anajua akikapua atakuwa kaingia kwenye juu yako. Sallu ala rasulillah. Inna minas saada, katika mafanikio umpate mke mwema, Wal maskanul wasi', upate nyumba ya kutosha. So unaenda kujichochomeka huko kijumba kiduchu, hata kucheza hata kutrokti na mkeo unashindwa. Tupambane jamani, umaskini kitu kibaya sana, tukisikia hivyo hivyo. Omar ndo akasema lau kana alfaqru rajulan laqataltu, umaskini angekuwa mtu ningemtia upanga. Usikieni hivyo hivyo, usikukute. Mwingine anaenda kupanga nyumba haina hata ceiling board. Na ndo mke wako alhamdulillah mzuri. Kuna mmoja mkewe alikuwa amepewa jina cha kulia, cha ulizi. Manake akikutana na mumewe kelele, basi nyumba nzima. Mtihani sana. Umaskini uacheni, hakuna mtu anayependa kudhalilika. Hakuna. Hakuna. Ndio maana vita yetu ya kwanza inatakiwa ni muharabatul faqri. Huyu hataki nikae huyu. Almar'atu saliha walmaskanu alwasi', nyumba ya kutosha, vyumba vinne vitano, una master room, una uwanja wa kutosha, unacheza na mkeo. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yudaibu Aisha wa tudaibuhu. Sasa mudaaba sio kitandani tu, naanzia huku nini na nini, sio kurupu tu. Tuyaseme la hayaa fi taallum. Imekuja katika riwaya la yataallamu alilma mustahyi wala mustakbir. Kuwa na vitu viwili hivi elimu sahau. La yataallamu alilma mustahyi, mwenye aibu katika kujifunza, we sahau kuwa na elimu. Mustakbir, mwenye kiburi na dharau, we sahau elimu kwako, fanya nini? Sahau. Sahau. Almar'atu saliha, almaskanu alwasi' walmarkabu alhani. Almarkabu alhani ni kipandwa kizuri cha kustarehe. Wengine wakasema wa min hanaatiha as-sur'a. Katika jumla ya kwamba kipanda cha kustarehesha ni ile kuwa na spidi nzuri. Wale wenye V8 wale. Wenye nini? V8. Na mfano wake. Una gari nzuri hivi. Ukipanda kwenye tuta dogo hata ujisi kama unapanda tuta. Unatulia tu. Unatembea. Mimi na saada. Dini haikuja kurakiza ala al-akhira, akhira tu. Kuna wengine wakiileta dini ni akhira, akhira, akhira. Utafikiri kama vile hatuna haki katika dunia.
Sallallahu ala Muhammad.
Mtume Muhammad alikuwa mpaka katika dua anaomba na dunia imo. Rabbi aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati ma ajmala ad-dina wad-dunya idha ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal-iflasa bin-nasi. Dini Na dunia. Ni'mal mal as-salih lirrajuli as-salih, mali bora ni ile ambayo inakuwa inamilikiwa na mtu mwema. Mali njema inamilikiwa na mtu mwema. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nafikiri haya pekee yatoshe kumuelewa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla ma'a al-ashbali fi ajamin ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul al-hadith. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.